Nje. Akawa analalamika.
अब क्या करूं?
Sasa nitafanya nini?
Delhi से कितने सपने सजाकर निकला था।
Mimi nilikuwa najua nikija Delhi nitakubalika tu jinsi nilivyo. Kumbe inahitajika pesa kila kitu. Na siku nimeondoka nyumbani nimegombana na baba. Nikajua kwamba huko mjini mambo yatakuwa ni mazuri, sasa kuona kwamba mambo yameharibika.
Okay.
Anakumbuka siku alivyoondoka nyumbani, nilimwambia baba, nimeota ndoto Bollywood inaniita. Naitwa kwenda kuwa superstar. Kamba mpuzi ni superstar kitu gani? Nikamwambia sikiliza baba.
जाने
Yaani mimi nakuwa superstar mkubwa kuliko Shah Rukh Khan na kuhakikishia.
यानी
Baba kamba sikiliza, unaacha masuala ya kazi yangu, unakwenda kufanya mambo ya kipumbavu.
नहीं बड़ी
Ukiondoka na kufungia mlango, anambia mimi niende hapa. Wewe ndio utanijia kunitafuta. Kama ukiondoka kwenye nyumba yangu usirudi tena hapa. Mlango nafunga.
Talent
Wewe funga utakavyofunga, mimi sitarudi. Sasa nalalamika, piga kopo moja teke. Kampiga dada watu.
अंधे हो?
Wewe ni kipofu ni uoni mjinga. Sorry, sorry, sorry. Sorry ya nini mjinga wewe, muone pumbavu. Ubinti naye ana stress yake.
से बड़ी अंधी तो मैं हूं।
Katoka zake mbali amekuja mjini Mumbai. Hapa ni Mumbai. Anakumbuka kilichosababisha kuondoka Mumbai.
मैं
Aligombana na mchumba wake pale walipopishana kwenye maneno.
लेते हैं।
नहीं,
Kwa jamaa alikuwa anataka aendeleze tu mahusiano pasipo kuoana.
उससे मैं कोई अपना
Binti naye alikuwa anasema anataka ndoa.
Chance business.
Jamaa anasema sasa hivi niko busy na masuala ya biashara. Kuoana sasa hivi maana yake nini?
मैं 50-60 लाख लेकर आऊं,
Kama nimekaa na wewe muda wote.
मांगने आओगे?
Yes.
कौन सा हार या ये?
Sasa sikiliza, nikuzibua na mkono gani? Sasa hivyo ndivyo alivyogombana na mpenzi wake. Akagundua jamaa yake alikuwa ni kumchezea chezea tu na kutokumoa siku moja. Anasema hata kama ameniacha, shida nini kwani?
ये रहना होगा। तो मैं एक पढ़ी लिखी modern
Sinaenda zangu mjini. Mimi ni modo, mwanamke modo mzuri tu. Popote nikienda kuomba kazi nitapata. Nitaendeleza maisha yangu bila shida yote. Habari za huyu kijana nataka nizisahau kuanzia leo, simkumbuki tena.
Impossible नहीं।
Sasa kuna bwana mmoja naye anasubiri usafiri. Binti amekuja Mumbai. Alikuwa anasoma gazeti akaliacha lile gazeti pale. Sasa binti akawa anasoma lile gazeti.
से लेकर सुबह 7 बजे तक।
Habari za kijinga jinga tu. Sasa kuna katoto kalikuwa kanapita pita kanaita mama, mama. Uko Mumbai sasa. Fananisha tukio la Mumbai na Goa sasa. Nataka kulioanisha ile tukio. Katoto kakawa anamkimbilia binti na mama mama. Mamae.
तुम्हारी मम्मी कहाँ है?
Mama yako yuko wapi? Mama?
तुम्हें भूख लगी है?
Unaye njaa?
एक minute,
Dakika moja. Anapenda sana watoto.
ये लो chocolate.
Shika chocolate.
अब सीधे अपने मम्मी के
Anaenda kwa mama yako, usikae mbali na mama. Anaongea ongea tu mama mama.
Sweet baby.
Katoto kazuri. Sasa kaendelea kusoma, katoto kanatembea tembea tu. Kumbe ndio ule mtoto aliyepotea, mtoto Madam Sonia.
Mrs
Sina anapata habari imeandikwa pale, pesa ndefu tu, atakayempata 2,500,000, atakayempata mtoto. Mtoto Madam Vicky, Madam Sonia.
का है ना, मेरा तो रहने का problem solve हो जाएगा।
Je, wangu.
Contact Mrs Sonia Chang.
Namba zake ziko pale, Sonia Town, Sonia Chinatown.
अरे कहाँ गया?
Akakatoto kalikuwa hapa sasa hivi.
बस एक तू ही है।
Sasa mtoto yuko huko kwa msela.
I mean सुनता है, एक बार सुपरस्टार बन।
Jamaa anacheza, unataka superstar mtoto, unataka kuwa nani wewe eh?
चल इसी बात पे हाथ।
Atupeane mkono tujuane.
Very good.
Vizuri sana. Sasa huyu naye amesoma habari kwenye gazeti.
अपना बाल मैच नहीं होता है।
अरे बबली, तू,
Ase Bablu uko hapa mwanangu.
तुम अब मेरा नाम बबली नहीं।
We. Mimi sio Bablu. Mimi naongea na mtoto wangu.
मैं तुमसे नहीं,
देखिए ये आप,
Sasa hawezi kuitwa Bablu maana ni jina la kike hilo.
ये मेरी बेटी है।
एक सेकंड, ये आपकी तो क्या किसी की भी बेटी नहीं हो सकती।
Hawezi kuwa mtoto wako uso wa kike. Huyu ni dume. Angalia.
वो है।
Ye, ni wa kiume huyu. Sasa umekosea hadi jina.
हमेशा confusion.
Na sawa sawa tu.
असल मेरे जुड़वा बच्चे हैं।
Na watoto wawili mapacha.
चलो बेटा, प्यार कर रहे हैं।
Njoo mwanangu njoo.
एक minute,
Ngoja ngoja ngoja. Yaani kwa maelezo tu uliotoa hapa inathibitisha huyu mtoto sio kwako.
का बिहेवियर स्टडी करना मेरी हॉबी और आपका बिना मंगलसूत्र का गला,
Na mimi ni msanii, kwa hiyo najua mtu mwongo.
है।
Nani mwongo? Mtoto wangu nataka kumchukua unaniita mwongo. We kichani niwe kaka wapi wewe?
देखो मेरा बच्चा मुझे वापस दे दो।
Naomba nirudishie mtoto wangu. Si ndio ile gazeti akasoma. Chap. Jamaa kusoma naye akajua, kumbe
ये बच्चा 25 लाख का बैरज
huyu mtoto ni 2,500,000 utapewa endapo utamfikisha salama. Sasa dili ni yangu.
देखो ये बच्चा मैंने पहले
Mtoto ni wangu, mimi ndo wa kwanza kumuona. Na mimi nilikuwa naye.
झगड़ा करने की कोई जरूरत नहीं, Partnership कर लेते हैं।
Acha upuuzi. Tufanye kitu kama passion partnership.
समझ रख 15
Tugawane nusu kwa nusu hapo. 1.5 milioni, 1,200,000 na hivyo hivyo.
Lakh तुम रखे, no problem.
Poa.
हाँ चलो
Haya.
क्या हम लोग प्लेन से जाएंगे?
Tunaenda kupanda ndege, maana tukipanda basi tutachelewa. Bombay ni mbali, Mumbai ni mbali.
चलो।
Wewe tukapande ndege tu. Si tuna uhakika kwenda kupokea pesa ndefu, tukapande ndege. Sasa ndo akaenda kwanza kupiga simu.
Kwa katika nyumba madam. Ndio ile saa 4 kamili tukiwa kule Goa, simu iliita nyumbani na Mr. Lobo alipokea.
Hello, हाँ मैं मिसेस सोनिया चैंग से बात।
Nataka kuongea na Sonia.
बोलो बोलो,
Ongea ongea.
Ma'am आपकी आवाज तो
Mama, mbona sauti yako iko hivyo?
मैं मर्दी हूँ।
Wewe mpumbavu, nimekufa nini?
नहीं।
Ah, sina shida na wewe, na shida na madam Sonia.
ठीक है, ठीक।
Okay, ngoja nimpe simu ongee naye.
पता नहीं वो आपसे ही बात करना चाहते।
Haya, tukio linaungana sasa.
Hello.
Hello Chang.
Hello.
Yes.
Ndio?
जी आपका बच्चा खो गया है?
Umepoteza mtoto?
हाँ।
Ndio.
देखिए वो मेरे पास है,
Sasa niko naye.
नहीं, कहाँ से बोल रहे हैं?
Wewe unaongelea kutoka wapi?
मैं मुंबई से बोल।
Niko Mumbai.
अपना पता बताइए, मैं वहीं आती हूँ।
Niambie uliko nikufuate.
देखिए आपको फिक्र करने की बच्चा सही सलामत मेरे
Au usiogope. Mtoto wako kwa salama kabisa, tutamleta.
लेकर आ रहा हूँ।
ओए mister,
Wewe, tuko wawili eti.
Sorry.
Tutamleta. So nitamleta, tutamleta.
अच्छा सुनिए, वो जो रिवॉर्ड के पैसे हैं,
Sasa hiyo pesa ulisema utatupatia na kwaje?
Don't worry, उसका इंतजाम।
Usiogope, pesa iko tayari. Kumleta mtoto napokea pesa. Asante, asante, asante.
अब कितने पैसे हो गए? 22 रुपए।
Shilingi ngapi nimetumia?
Priya and Raj enterprise का पहला
Sasa Priya na Raja mambo yamekuwa safi. Mimi na wewe tunakwenda. Binti anaitwa Priya, jamaa anaitwa Raja.
नहीं, अब मेरे 10 लाख रुपए में से काट लेना, no problem.
Attention please, this is the last and final call.
अच्छा
Basi ilibidi uelekee paka uwanja wa ndege kupanda ndege, kata tiketi kabisa iliwahi kufika, maana unajua wana uhakika wa pesa ndefu. Maisha yatakuwa mazuri kule Goa.
2000, तुम्हें 4,500 देने।
Tukifika tunagawana. Mimi nitalipa gharama zote za tiketi nini nini, tukifika kule kwenye lako nitakukata. Kama sawa sawa twende.
देखिए प्लीज, मैं बहुत
Sasa kumbe hiyo usiku Bwana Asirani alikuwa kuna mke wake wanasafiri, wanakwenda zao Goa.
Delivery भी गोवा में, यहाँ तक कि मम्मी की अस्थियां बहाने के लिए भी हम गोवा गए थे।
Anasema wanakwenda kumwaga majivu ya mama yake na mkewe kule Goa kwa kukamilisha mazishi ya mama yake na mke wa Asirani kwa Goa. Mama mke wake anaongea.
नहीं खेलने दूंगा, हारने नहीं जीतने जा रहा हूँ।
Unaongea unaongea tu. Mimi siendi kumwaga majivu. Mimi naenda na bahati yangu, unaona hii?
गोटियों से पता
Ni bahati leo nao. Naenda cheza kamari Goa. Nasikia Goa kuna makasino makubwa kucheza kamari. Yaani nikirudi ku Mumbai, mimi nimeshakuwa bonge kifaru.
Ramchandra कह
Mara kasikia sauti ya bwana Paresh anambia sio hongera kama unaenda kucheza kamari eh?
Dance bar में रात
Mimi naenda kucheza dance. Mimi ni mcheza dance mmoja mzuri sana. Dance ya mezani.
का कोई फॉर्मूला नहीं होता।
Sikiza nikwambie, kamari siku zote haina formula.
क्या
Kwa hiyo
मत खेलो, मत खेलो वत्स।
yaani nakwambia achana na kamari, achana na kamari. Naambia bro, umetokea wapi wewe? Usifate mambo yako. Wewe unakuta mtu tu unaanza kumropokea.
अगर मेरी बायोग्राफी लिखी जाए ना,
Anasema nimekusoma tu historia yako, unaenda kufa huko Gogo, huko Goa.
Casino के दरवाजे
Yaani ukiingia kasino, wewe ukitoka utaliwa paka suruali paka nguo ya ndani.
हारने का
Kwa jinsi ulivyo mshamba, yaani kuingia kasino unatoka tupu. Ila kuna kasino moja hapo inaitwa 36 Chinatown. Nikikupeleka hapo utashinda. Kweli? Kweli jamaa wangu. Hate tough.
China में
Ambayo tukienda hapo lazima utoke tajiri, tajiri haki ya Mungu.
अब क्या पांचवा होटल हारने जा रहे हो?
Unazijua hizo hoteli? Hakuna mahali mimi sifahamu huko Goa. Mimi ndio mwenyeji huko Goa.
मेरी America ले जाकर मेरा इलाज करवाया।
Takupeleka.
6 महीने तक मुझे ऐसे इलेक्ट्रिक के शॉक्स दिए हैं कि ये कसिनो, पत्ते, जुए, ये सारे वर्ड मेरे दिमाग से इरेज हो गए हैं। बिल्कुल निर्मल हो गया हूं।
Anasema nilikuwa na matatizo ya akili kipindi fulani. Nilivyocheza kamari nikawa nimeingiza pesa ndefu ili nisaidie kutengeneza ufahamu wa akili, sasa niko poa.
देवी
Hello wife. Baby. Mke wangu mrembo sana huyu. Huyu ni mke wako? Mbona likubwa hivi? Ananiambia so huyo wangu huyo hapo ndo mke wangu.
तू डार्लिंग, तुम यहाँ पर हो और मैं पूरे एयरपोर्ट पर ढूंढ रही हूँ।
Mimi nakusubiri mkuwa unaongeongea tu na watu huko airport ovyo.
Wife,
Mke ndo huyu. Ah, huyu ndo mke wako?
हर बार लोग मुझसे यही।
Eh, ndo mke wangu huyu.
Don't talk rubbish no.
Okay
ये लोग कौन है?
Huyu nani?
देवी, ये मेरा बीता हुआ कल Number का जुआरी है, गोवा जा
Huyu rafiki yangu. Mcheza kamari mmoja mzuri sana huko. Tunaenda naye Goa nikamfundisha kucheza, nimpeleke kasino ya kucheza kamari.
अब मुझे पूरा यकीन हो गया कि तुम क्योर हो गए हो।
Kwa nimeamini kweli mume wangu uko vizuri, mbona asante mke wangu.
तुम गोवा जा रहे हो ना?
Unaenda Goa eh?
में मेरा
Okay, basi sasa ukishafika Goa labda nikupe tu kadi unitafute.
Hotel जलाना है?
नहीं नहीं, जलाना नहीं है, ये मेरा साइन किया हुआ
Hii ni saini yangu, ukifika tu kule unitafute.
तो तुम्हें डिस्काउंट मिलेगा।
ओ
Nitakupatia discount safi tu. Nitafute.
नहीं है?
Sawa? Basi sawa mkuu, sawa boss.
जोक किया
हाँ,
Darling, I want some coffee.
Nahitaji kahawa darling, ambaye hamna shida.
Coffee लेकर आता।
Ngoja nimpatie coffee.
Bye guys.
Bye bye.
कितना प्यारा पति है।
Sasa wanapendana.
पति नहीं पालतू पति।
Wanapendana kitu gani? Baba anaoa mtoto nasema wanapendana.
अच्छा, 2 कॉफीज दीजिए, एक ब्लैक एक ब्राउन, एक में चीनी कम।
Sasa hao huku nao wamenunua kahawa.
ये बच्चा
Si mtoto amekufa nini?
हाँ, ये हमारा
Hajafa, amelala.
Just married.
Ah, amelala.
तो ये बच्चा इतना
Nyie mmeoana au mmepata mtoto nje ya ndoa?
अच्छा था।
Ah, tumeoana.
अच्छा, ये बच्चा कहीं देखा हुआ
Ah, okay. Lakini mtoto ni mzima kweli?
अरे
लगता है।
Nimuone.
Time
Wewe endelea na twende mama yake twende.
Goa जा रहे हैं ना?
Mnaenda Goa?
मेरा
Hata mimi naenda Goa, ngoja niwapatie kadi. Mkifika kule Goa, mnitafute.
Match box
Mnitafute sana.
Okay, bye bye.
मिलेगा।
Bye bye. Akashangaa.
बच्चा कहीं देखा।
Huyu mtoto kama vile nimemwona mahali.
इसे याद आ गया ना तो 25 लाख में एक और हिस्सेदार शामिल हो जाएगा।
Anakuambia hapo kutakuwa na shida kubwa sana.
इसे जाना चाहिए।
और अगर बस में किसी ने पहचान लिया तो?
अरे एक्टर हूं भाई,
Mimi nitalipa pesa kwa sababu tumeona kupanda ndege itakuwa ni shida, bora tukapande basi.
इसका करता हूं।
Lete mtoto.
आ जाओ, come on, let's go, let's go.
Njoo baby. Wakaamua wapande basi, maana ndege itawachelewesha afu ndege utakuja kusanukiwa. Sasa wakiwa kwenye gari, kwenye basi, itakuwa ni safari ndefu, watachelewa sana kufika.
बिल्कुल मेरे जैसा है, बढ़िया से। टेंशन लेने की जरूरत नहीं,
Usio na wasiwasi, mambo yako poa.
अभी नहीं पहचान पाएगी।
Hamna mtu atajua tena.
पहचान पाएगी तो पैसे कौन देगा?
Pesa yangu nyingi nimeshatumia kwa ajili yako. Hivi tusipopata hiyo pesa huko tunakokwenda unategemea nini?
जो
Ambayo usiogope mamake. Utapata tu. Safari inaendelea. Mara kuna mzee mmoja akawa anawatolea macho. Tena anamwangalia sana mtoto. Kona Mungu wangu. He, ameshamjua mtoto. Maana wenyewe wana wasiwasi, mara si habari zimetangazwa kwenye gazeti, kwenye magazeti, television. Huyu mtoto ni dili. Sasa kuna Mungu wangu. Yu tukaamshiwa hapa. Kamuta. Nini wewe kaka? Shh, kaka kimya. Kuna mtu anatuangalia. Atatuhisi vibaya. Sasa tuvunge kwamba mtoto ni wa kwetu.
क्या बस से
Ndio unikumbatie hivyo mjinga nini?
सिर्फ
Kidogo tu kwa dakika hizi chache.
कि तुम उसकी मम्मी हो और मैं उसका डैडी हूं।
Muite mama. Mimi ndo babake, sawa?
अरे पिंटू की मम्मी, इतनी भूख लग रही है।
Mama Pintu Hivi mtoto kama vile ana njaa.
ठीक है पिंटू के जब दूध
Ndio babake na Pintu. Huyu mtoto ana njaa. Amekula maziwa ya kutosha.
नहीं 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 नहीं, माँ का दूध ही बच्चे की सेहत।
Sizungumzii maziwa ya kunyonywa. Anataka maziwa kabisa ya ng'ombe.
Kishan ji Panvel आ गया।
Tumefika Panwela, Panwela. Sasa washangaa mzee ameshuka. Kumbe mzee alikuwa ni kipofu. Unajua kipofu huwa anaangalia mahali pamoja, walikuwa wanajua mzee anawaangalia. Kumbe mzee hata hana story na mtu, ni kipofu. Kafika Panwela anashuka zake.
ये तो अंधा।
Kumbe ni kipofu.
अंधा वो नहीं।
Yesu kipofu, wewe ndio kipofu, usiona. Niachie. Jinga wewe.
और अब अगर किसी को सचमुच शक हो जाए तब भी हाथ मत रखना,
Na wakati mwingine ukihisi kitu usije ukanikumbatia kumbatia.
अरे एक घूंट मेरे लिए भी रखना,
ये मेरा जूठा है।
Naomba basi maji tu nyote. Hii ni yangu mwenyewe. Okay, poa.
मतलब business partners को चल।
Sasa tumeshakuwa business partner, hata maji ni partner. Ashika basi lione. Mara binti akaonyesha picha alikuwa amepiga na mpenzi wake. Jamaa akaiona. Oya.
ये तुम्हारा बॉयफ्रेंड है?
Huyu ndio boyfriend wako eh? Achia. Akachana maana walishaachana. Jamaa akamcheki, kumbe ana boyfriend. Mwana mbomba hivi eh? Ndio nimejipatia nini? Safari inaendelea, mara binti ampitwa na usingizi akamwangukia jamaa akawa amelala hapo. Sasa kuna mziki ulikuwa na yeye kwenye gari, si unajua tena magari mzee mzima. Panda luxury moja safi hapo ngorika ya ukwe. Unakula mziki namna hii kwenye gari. Sasa kuna nyimbo moja inasema 24/7 day think about you. Yaani masaa 24 ndani ya siku 7 nafikiri kuhusu jamaa kaisi na huyu binti ndo wanaimbiana hiyo nyimbo. Safari inaendelea, kashampenda bwana. Ghafla tu kwenye gari, mapenzi ya ghafla ghafla. Haya. 24/7 day think about you.
24/7 I think of you.